Angalieni msitende mema mbele ya watu ili muonekane na watu. Kwa maana mkifanya hayo hamtapata thawabu itokayo kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Namkabidhi Mwijaku hapa kiasi cha shilingi milioni 2 apeleke msibani kwa dada yetu, jina kama ni Grace, yeah.
dada yetu Grace.
Dada yetu Grace. Ningependa kufikisha pole zangu familia, lakini pia kwa waigizaji wenzie
Mimi mwenyewe mwigizaji na mimi unanipa pole. Mimi mwenyewe ni mwigizaji.
Ndio umeokota hapa tayari Mwijaku. Au hujaokota?
Nimeokota.
Kwa hiyo hii hela naomba Mwijaku atanifikishia, na ukifika pale itatakiwa utoe kabisa.
Nitaandika na nitazungumza imetoka kwa Chief Goodlive shilingi milioni 2. Hela msiba iliwi.
Na mimi pia nilikuwa
siwezi kufanya ujinga.
Nilikuwa namfuatilia, lakini pia hata si alikuwa anaigiza hii nini mwisho Uba. Sasa niliona JB mule ananiigiza igiza kimtindo, lakini nipe hela. Naona anaigiza, kuna mambo anaongea ya ukweli mule ndani.
Shilingi milioni 2.
Milioni 1 hii hapa, ya pili hapa. Ufikishe msibani Mwijaku.
Mimi sijawahi. Mimi umenipa hizi hapa za kwangu tayari. Za kwangu ushanipa mimi hizi hapa.
Ufikishe msibani.
Mimi siwezi kula mali.
Hii pole familia uende kaipe.
Naenda kuikabidhi familia kabisa. Na tutatoka hapa nitaongozana nao, tutaongozana nao hao. Nitaongozana nao nikifika pale walione ninalofanya. Mimi mtu wa Mungu shekhe. Umesikia vitu? Na hapa tunakwenda kula, tuwapakulia watoto chakula. Wala sio sasa. Kabla kula au baada kula? Kabla ya bismillah. Basi funika.
Basi haina shida.
Bismillah. Ongoza dua ndugu yangu.
Kumbe ukienda na unga wako ukafika pale kwa watoto yatima, ukienda kwa yule bibi ambaye ni mgane, ukienda kwa yule mama mgane mjane, ukafika pale ukamsaidia, halafu ukatamani majirani wajue, ukatamani rafiki yako ajue, ukatamani ndugu zako wajue, ukatamani kanisa lijue, ukatamani waandishi wa habari wa kuchukua video, unasaidia yule mjane, yule mtoto yatima. Nataka nikwambie baraka hizo hazitakuwepo, utakuwa umefunga baraka zako. Nini basi Bwana anavyohitaji? Bado Mungu anazungumza na wewe, anasema hivi, ili muonekane na watu, kwa maana mkifanya hivyo hamtapata thawabu itokayo kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maanake mkifanya hivyo, ukichukua picha, ukichukua video wakati unasaidia, ukaposti, watu watakaokuwa wanakupongeza. Nataka nikwambie, ukipongezwa na wanadamu wa jambo hilo, nataka nikwambie huko ndiko umefunga. Anayepaswa kukupongeza ulichoenda kukitenda, mwanadamu haoni, lakini Mungu anaona. Ule msaada wako unatakiwa uwe kimya kimya. Ukipongezwa na watu, basi pongezi ya Mungu utakuwa umeifuta.
Shalom. Kwa majina ninaitwa Sekela Roland Mtondolo, ni mtume na ni balozi wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Niko hapa kwa niaba ya baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kukabidhi msaada ambao ameutoa kwa kituo cha kulelea watoto yatima kilichoko pale Usa River. Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa mara nyingine tena amewasapoti chakula kituo hicho, na tunavyoona hapa kuna mchele kilo 300, lita 200 za mafuta na sukari kilo 300. Kwa hiyo kwa niaba ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie naomba nichukue kitu kimoja wapo hapa kwa ajili ya kumkabidhi kiongozi wa kituo hicho kama ishara ya kukabidhiwa kwako. Asante.
Kwa majina na asante.
Usitarajie mapongezi hayo ya wanadamu, maana yake thawabu yako wewe umeipata kupitia wanadamu. Kwa hiyo unahitajika wewe mwenyewe unapoenda kutoa msaada, iwe siri kati ya yule unayeenda kumpa msaada na Mungu wa mbinguni.
Nimeona watu wengi wanapofika kwenye vituo vya watoto yatima, nipelekee, nataka niende pale, nina nguo fulani. Unafika pale na zile nguo zako, halafu unasema tuchukue video huku na kupatia, huku na kuonyeshea, huku nafanya, alafu baadaye na posti. Na watu wamefanya misaada ni kama maonyesho. Wapo watu maarufu, watu wana mitandao wengi. Nimeona matajiri, watu wenye fedha wanajaribu kwenda kutoa misaada kwa watu kwa kujionyesha.
Tengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, ndio mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza.
Wanasema ninafuturisha. Ndugu zangu Waislamu, wanafika siku za kufunga. Waislamu wengi wamekuwa na tabia hii ya kwamba ninafuturisha. Lakini je, unafuturisha katika roho? Unajua maana ya kufuturisha? Unajua wewe Muislamu maana ya kufuturisha? Huwezi ukasema nafuturisha kwa kujionyesha. Eti ya kwamba leo nitafuturisha mimi mwenyewe hapa, chukueni video, mimi ndio nafuturisha. Hakuna baraka kwa Mungu wako unayemwabudu. Ni sawa na bure ukifanya huo msaada wa kuwapatia watu kitafunwa cha kufungulia ama cha kufuturu, wakati wewe kwa kujionyesha kwako baraka za Mungu umekuwa umezifuta mwenyewe. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana tena, na wana na binti za Mungu ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu tena Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Ni mimi mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipa neema ili niweze kusema na wewe tena katika mkate wa uzima. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana, asante kwa neema na majira haya ambayo umeruhusu mimi na mtazamaji wangu popote pale alipo ukatufundishe. Nitumie kama chombo kipazacho sauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sikiliza rafiki yangu, leo nataka niseme na wewe kwa dakika chache hizi hapa nilipo, inaelekea usiku, kwa nitakimbiza muda wangu kwa haraka haraka ili upate kunielewa. Sikiliza katika kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa kwanza, tutaanzia hapo juu ya mambo ambayo Mungu anataka tuyaishi katika mioyo yetu. Yapo mambo ambayo tumekuwa tukikosea, namna gani Mungu anafurahishwa na matendo ya huruma kwenye maisha yetu. Wapo watu ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba wanatenda matendo ya huruma. Wapo watu ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba wanasaidia yatima. Wapo watu ambao wanadhani ya kwamba wanapoenda kwa vituo vya kulelea watoto yatima, kwa wagane na kwa wajane, wanawasaidia, wanawapa pesa. Wanadhani ya kwamba wanapoamua kuchukua zile pesa zao, wanapowapa, wanawaambia wapigaji wa picha ama waandishi wa habari, nipige, nishuti video hii wakati namsaidia mtoto yatima, nishuti video hii wakati namsaidia mjane. Wanadhani ya kwamba Mungu anaagiza kutoa misaada ya namna hiyo. Wapo watu matajiri wanaonekana kwenye jamii, katika mitandao ya kijamii, wakiwa wanasaidia watu ambao hawana uwezo kwa kuwachukua video, na wanaonekana ya kwamba jioni ikifika waposti waonyeshe kwamba leo wamesaidia watoto yatima watu 20, watu 30, watu 50. Wanadhani ya kwamba ndivyo Mungu anavyofurahishwa. Na kama unanitazama hapa, ikiwa ni mtu wa Mungu, kama unachukua hatua ya kwenda kusaidia watoto yatima na unajionyesha ya kwamba umeenda kusaidia, hiyo itakuwa ni bure. Yani namna ya kujionyesha kwako, ili zile baraka zako umezifuta, neema ya Mungu umefuta, kilichokuwa kimekusudiwa na Mungu juu ya msaada huo kunakuwa kumekufa, kutokana na maandiko Yesu Kristo anavyozungumza katika kitabu cha Mathayo 6. Sikiliza vizuri, leo nataka nizungumze na wewe ambaye umekuwa ukitoa misaada kwa kujionyesha, kwa kupiga picha na watu hawa, kwa kuposti ya kwamba umesaidia unga fulani, umesaidia shilingi 50,000, umesaidia jambo fulani. Misaada kama hiyo mbele za Mungu ni zero, na hawezi Mungu kukubariki, hawezi Mungu kuachilia baraka. Nisikilize vizuri.
Shalom. Kwa majina ninaitwa Sekela Roland Mtondolo, ni mtume na ni balozi wa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani. Niko hapa kwa niaba ya baba yetu wa kiroho nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie Kukabidhi msaada ambao ameutoa kwa kituo cha kulelea watoto yatima kilichoko pale Usa River. Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa mara nyingine tena amewasapoti chakula kituo hicho, na tunavyoona hapa kuna mchele kilo 300, lita 200 za mafuta na sukari kilo 300. Kwa hiyo kwa niaba ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie naomba nichukue kitu kimoja wapo hapa kwa ajili ya kumkabidhi kiongozi wa kituo hicho kama ishara ya kukabidhiwa kwako. Asante.
Nisikilize katika Mathayo 6 mstari wa kwanza inasema, angalieni msitende mema mbele ya watu ili muonekane na watu. Kwa maana mkifanya hayo hamtapata thawabu itokayo kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kumbe ukienda na unga wako ukafika pale kwa watoto yatima, ukienda kwa yule bibi ambaye ni mgane, ukienda kwa yule mama mgane mjane, ukafika pale ukamsaidia, halafu ukatamani majirani wajue, ukatamani rafiki yako ajue, ukatamani ndugu zako wajue, ukatamani kanisa lijue, ukatamani waandishi wa habari wa kuchukua video, unasaidia yule mjane, yule mtoto yatima. Nataka nikwambie baraka hizo hazitakuwepo, utakuwa umefunga baraka zako. Nini basi Bwana anavyohitaji? Bado Mungu anazungumza na wewe, anasema hivi, ili muonekane na watu, kwa maana mkifanya hivyo hamtapata thawabu itokayo kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maanake mkifanya hivyo, ukichukua picha, ukichukua video wakati unasaidia, ukaposti, watu watakaokuwa wanakupongeza. Nataka nikwambie, ukipongezwa na wanadamu wa jambo hilo, nataka nikwambie huko ndiko umefunga. Anayepaswa kukupongeza ulichoenda kukitenda, mwanadamu haoni, lakini Mungu anaona. Ule msaada wako unatakiwa uwe kimya kimya. Ukipongezwa na watu, basi pongezi ya Mungu utakuwa umeifuta. Usitarajie mapongezi hayo ya wanadamu, maana yake thawabu yako wewe umeipata kupitia wanadamu.
Namkabidhi Mwijaku hapa kiasi cha shilingi milioni 2 apeleke msibani kwa dada yetu, jina kama ni Grace, yeah.
dada yetu Grace.
Dada yetu Grace. Ningependa kufikisha pole zangu familia, lakini pia kwa waigizaji wenzie
Mimi mwenyewe mwigizaji na mimi unanipa pole. Mimi mwenyewe ni mwigizaji.
Ndio umeokota hapa tayari Mwijaku. Au hujaokota?
Nimeokota.
Kwa hiyo hii hela naomba Mwijaku atanifikishia, na ukifika pale inatakiwa utoe kabisa.
Nitaandika na nitazungumza imetoka kwa Chief Goodlive shilingi milioni 2. Hela msiba iliwe.
Na mimi pia nilikuwa
siwezi kufanya ujinga.
Nilikuwa namfuatilia, lakini pia hata si alikuwa anaigiza hii nini mwisho wa Uba. Sasa niliona JB mule ananiigiza igiza kimtindo, lakini hela.
nipe
Naona anaigiza, kuna mambo anaongea ya ukweli mule ndani.
Shilingi milioni 2.
Milioni 1 hii hapa, ya pili hapa. Ufikishe msibani Mwijaku.
Mimi sijawahi. Mimi umenipa hizi hapa za kwangu tayari. Za kwangu ushanipa mimi hizi hapa.
Ufikishe msibani.
Mimi siwezi kula mali.
Hii pole familia, wewe ndio kaipe
Naenda kuikabidhi familia kabisa. Na tutatoka hapa nitaongozana nao, tutaongozana nao hao. Nitaongozana nao nikifika pale walione nalofanya. Mimi mtu wa Mungu shekhe. Umesikia vitu? Na hapa tunakwenda kula, tuwapakulia watoto chakula. Wala sio sasa. Kabla ya kula au baada ya kula? Kabla ya kula. Bismillah. Basi funika.
Basi haina shida.
Bismillah. Ongoza dua ndugu yangu.
Kwa hiyo unahitajika wewe mwenyewe unapoenda kutoa msaada, iwe siri kati ya yule unaenda kumpa msaada na Mungu wa mbinguni. Nimeona watu wengi wanapofika kwenye vituo vya watoto yatima, nipelekee, nataka niende pale, nina nguo fulani. Unafika pale na zile nguo zako, halafu unasema tuchukue video huku na kupatia, huku na kuonyeshea, huku nafanya, alafu baadaye na posti. Na watu wamefanya misaada ni kama maonyesho. Wapo watu maarufu, Watu wana mitandao wengi, nimeona matajiri, watu wenye fedha wanajaribu kwenda kutoa misaada kwa watu kwa kujionyesha. Wanasema ninafuturisha. Ndugu zangu Waislamu, wanafika siku za kufunga. Waislamu wengi wamekuwa na tabia hii ya kwamba ninafuturisha. Lakini je, unafuturisha katika roho? Unajua maana ya kufuturisha? Unajua wewe Muislamu maana ya kufuturisha? Huwezi ukasema nafuturisha kwa kujionyesha. Eti ya kwamba leo nitafuturisha mimi mwenyewe hapa, chukueni video, mimi ndio nafuturisha. Hakuna baraka kwa Mungu wako unayemwabudu. Ni sawa na bure ukifanya huo msaada wa kuwapatia watu kitafunwa cha kufungulia ama cha kufuturu, wakati wewe kwa kujionyesha kwako baraka za Mungu umekuwa umezifuta mwenyewe. Mungu hataki utoe msaada ili kujionyesha na watu waone. Msaada wako ni kati ya wewe na Mungu wako, na mtu asijue. Biblia inasemaje katika mstari wa pili? Kwa hiyo mnaposaidia masikini msitangaze. Sikiliza, mnaposaidia. Yesu anasema hivi, sikiliza anapo conclude Yesu anasema hivi, kwa hiyo mnaposaidia masikini msitangaze. Kwa lugha nyingine msipige nao video ili mposti. Kwa lugha nyingine msipige nao picha ili mposti. Kwa lugha nyingine msijionyeshe ya kwamba kwa majirani nimetoa msaada. Huo ni msaada wa kibinadamu, ni kujionyesha. Msaada popote usijionyeshe kwa wengine.
Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha, lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, ndio mtaona, lakini hii ni ya kituo kimoja.
Oho, sikiliza Yesu anavyozungumza ya wewe ambaye unayetoa msaada halafu unataka watu wakuone, unataka watu wajue umemsaidia binti fulani, watu wajue umempa mtaji mtu fulani, watu wajue umempa 50,000 mtu fulani, unataka wajue binti alikuwa na shida, amekulilia, ule msaada hautaki kutoa, unataka mpaka watu waone, watu wajue. Huo sio msaada. Maandiko Yesu anasema baraka za Mungu utakuwa umezifunga, utatoa lakini baraka hautapata. Anasema hivi, kwa hiyo mnapowasaidia maskini msitangaze kwa tarumbeta kama wafanyavyo wanafiki katika masinagogi na mitaani, ili wasifiwe na watu. Nawaambia wazi, wao wamekwisha kupata tuzo zao. Kumbe ukishasifiwa na watu tayari umeshapata tuzo kwa watu. Yaani mtu tu akitokea kwambia, nakupongeza kwa kuweza kusaidia watoto yatima. Nilikuona unasaidia. Yaani ukiona tu, nimeona unasaidia. Nimeona unasaidia. Leo tumeona hapa kuna matajiri wanajiita wakina Chief Love, Chief God Love. Wakienda wanafanya kabisa hadharani kwamba tunaenda kusaidia watu mchele, tunaenda kusaidia unga, waje John, John, John na watu wa cameraman, John na cameraman. Huo sio msaada God Love. Wewe unachokifanya hapo ni maonyesho, hakuna baraka za Mungu tunayemjua, labda Mungu wako huyo wa kuzimu. Mungu wa kuzimu ndio anatakiwa ujionyeshe. Chief God Love, kama unataka baraka za Mungu ambayo tunayemwabudu, anayezungumza hapa hataki watu wajue, hataki watu wajue. Niliona mwingine hapo ni Muislamu na anajaribu kwenda kujionyesha kwa watu. Ni tajiri mmoja hivi, ni rafiki yake na Chief Goodlive, na yeye anajionyesha ya kwamba anaenda kufutulisha, kufanya hiki, kufanya hiki. Nataka nikuambie jambo kama hili, kujionyesha kule Mungu anakataa. Fanya misaada hiyo kimya kimya, fanya misaada, ikiwezekana ondoa waandishi wa habari, ondoa waandishi wa habari kabisa, kwa ajili ya utukufu wa Mungu zaidi. Sikiliza mtu wa Mungu anasema hivi, lakini ninyi mnapotoa sadaka, fanyeni kwa siri, hata mkono wako wa kushoto usijue mkono wako wa kulia unafanya nini. Mstari wa 4, ili sadaka yako iwe ni siri, naye Baba yako wa mbinguni aonaye sirini atakupa thawabu. Kwa hiyo hata ukiwa kanisani Sadaka yako unatakiwa jirani yako asijue. Ndio maana nasema mkono wako wa kuume usijue au wa kushoto usijue. Maana yake jirani yako uliyekaa naye asitake kujua, usijue kwamba wewe unatoa shilingi ngapi. Leo hii hapa ndani ya mahekalu na makanisani unakuta mtu ameenda kutoa sadaka, anachukua kabisa hela hizi hapa, 100,000, 200,000, mimi natoa hii 500,000, anajionyesha. Kanisani sio sehemu ya majionyesho. Watu kwenye ibada wanafanya maonyesho kutoa, wanajionyesha kutoa, wanapenda kusifiwa ya kwamba wao wametoa zaidi. Nataka nikwambie katika hekalu lile ambapo Yesu alikuwepo katika kipindi hicho, katikati ya hekalu alikuwepo mama mmoja ambaye alikuwa na shilingi, bibi mmoja ana shilingi moja peke yake. Wengine walikuwepo wakaenda mbele za hekalu kwenda kutoa sadaka wakiwa wanasindikizwa na watumwa wao kipindi hicho Mafarisayo, wakiburuta na nguo zao, wakiwa wamebebwa wanaelekea pale mbele ya sadaka, wakamimina zile sadaka. Kipindi hicho ndio maana nasema wa Mafarisayo walikuwa wanaenda kufanya hivyo, wanamimina sadaka zile nyingi, zile shilingi shilingi, waone mnavyotoa. Wengine wanasema moja, wengine wanasema mbili, wengine wanasema tatu. Mbele ya kanisa wanahesabu, wanahesabu ili waonekane jinsi walivyotoa. Lakini Yesu alikuwepo kwenye ile hekalu, akaendelea kusema haina shida, akawatazama. Mama mmoja ambaye alijua namna ya kutoa akaficha sadaka yake, tena ilikuwa ndogo, akajikongoja, tena ilikuwa ndio ya mwisho, hakuwa na chochote, akasogea pale, mtu yeyote asijue, wala Yesu asijue, wala jirani asijue, akatoa sadaka kwa siri. Na alipotoa sadaka kwa siri, Yesu aonaye sirini, Mungu aonaye sirini, ndipo Yesu akasema, katika wote mliotoa humu ndani, huyu mama ndio ametoa. Huyu mama ndio ametoa. Wale watu wakasema haiwezekani, huyu mama ametoa vipi? Sisi tumetoa vizuri, tumetoa pesa nyingi, anawezaje huyu mama kutuzidi sisi matajiri? Yesu akawaambia, huyu ndio ametoa, kwa sababu hata katika kutoa kwake ametoa shilingi yake ya mwisho, na hiyo shilingi bado ameificha. Kwa hiyo wewe kama unatenda mambo ya kusaidia ili Bwana akupe baraka, ili Bwana akukumbuke, ili Bwana afungue malango yako, ili Bwana akumbuke kwenye ndoa yako, ili Bwana akumbuke biashara yako, ili Bwana akumbuke watoto wako, ili Bwana akumbuke maisha yako, lazima unaposaidia watu wengine usishirikishe watu wengine. Fanya siri kati ya mtu unayemsaidia na Mungu wako wa mbinguni, na yeye huyo mwanadamu usitegemea kurudishia sadaka au baraka ama chochote. Fanya Mungu yeye mwenyewe ndiye atakayekulipa. Fanya Mungu mwenyewe ndiye atakubariki. Usitarajie unapompa huyo mtu unataka akulipe. Usitarajie unapomsaidia huyo mtu unataka kusaidia na wewe. Eti asipokusaidia eti unaanza kulalamika, kwa nini unisaidii? Nilikusaidia. Usifanye mambo kama hayo. Usifanye mambo kama hayo, kwamba unaposaidia watu usitarajie na wewe wakusaidie. Maana yake hapo ulikuwa unasaidia wewe, ukusaidia kwa sababu ya moyo mmoja. Unaposaidia, saidia kwa moyo mmoja. Usisaidie kwa sababu unataka uje usaidiwe na mtu huyo, na asipokusaidia unalalamika. Hapo utakuja tenda kazi ya Mungu. Nichukue nafasi hii kwa sababu muda wangu umeenda na giza linaenda. Kwa hiyo chukua nafasi na kujifunza. Kama unataka baraka, kama unataka Mungu akukumbuke, hakikisha kwenye maisha yako unasaidia watu pasipo kujionyesha. Unasaidia watu pasipo kuchukua nafasi ya kujionyesha kwamba wewe umesaidia. Hakikisha kwenye maisha yako usisaidie watu kwa kujionyesha. Unaposaidia watoto yatima, unaposaidia mtu yeyote, msaada wowote, usitangaze, usijionyeshe. Hakikisha iwe siri, iwe siri. Na kwa wakati mwingine hata mume wako asijue, na kwa wakati mwingine watoto wako wasijue, na wakati mwingine mke wako asijue. Ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Nichukue nafasi kusema Mungu akubariki uliyejifunza somo hili katika namna ya kuzichota baraka kwa njia ya kutoa. Tumeambiwa tuwasaidie watu, tutende. Dini njema ni ile ya kwenda kuwaona watoto yatima, kuwajali. Hiyo ndio dini njema. Lakini tukienda kwa kujionyesha, hiyo si itakuwa sio dini, itakuwa sio msaada, itakuwa ni maonyesho.
Na baraka hizo unazifunga, Mungu aweze kukubariki pamoja na kutoa vyote, lakini baraka za Mungu hautaambatana nazo. Toa kwa kujua Mungu wa mbinguni ananiona. Toa kwa kujua Mungu ndiye anayenibariki. Toa kwa kujua huyu mtu hata asiponilipa Bwana atanilipa, katika jina la Yesu Kristo. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.